Sean. Gospel song.
Yesu alipoketi mlima Mizeituni, wanafunzi wakamuuliza, tuambie mwisho wa mambo haya utakuwa lini, na dalili za kuja kwako Bwana.
Yesu alipoketi mlima Mizeituni, wanafunzi wakamuuliza, tuambie mwisho wa mambo haya utakuwa lini, na dalili za kuja kwako Bwana. Tambueni
Tambueni ya kwamba nyakati za mwisho dalili zote zaonekana.
ya kwamba za mwisho kwa mtini jifunzeni, tawi
Kwa mtini jifunzeni, tawi likishachanua, wakati wa mavuno u tayari.
chanua. Tambueni, tambueni za mwisho.
Tambueni ya kwamba nyakati za mwisho dalili zote zaonekana.
Mtini jifunzeni, jifunzeni, chanua.
Kwa mtini jifunzeni, tawi likishachanua, wakati wa mavuno u tayari.
Hapo mtakapoona chukizo la uharibifu,
Asomaye na afahamu.
kupenda fedha, kujipenda wenyewe, kumpenda Mungu.
Asomaye na afahamu.
Hapo mtakapoona chukizo la uharibifu,
Asomaye na afahamu.
kupenda fedha, kujipenda wenyewe, kumpenda Mungu.
Asomaye na afahamu.
Mwenye kudhulumu,
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kujitakasa azidi jitakasa, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kujitakasa azidi jitakasa.
dhulumu, jitakasa, dhulumu, kila mtu
Kila mtu atalipwa sawa na matendo yake.
Si wakati wa kulala, ni kukesha kwa maombi,
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kujitakasa azidi jitakasa, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kujitakasa azidi jitakasa.
kuzurumu, jitakasa, kuzurumu, jitakasa.
Kila mtu atalipwa sawa na matendo yake.
Hey! Mchungaji chunga, muombaji omba.
atakuja na ujira wake mkononi mwenye
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kujitakasa azidi jitakasa, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kujitakasa azidi jitakasa.
kudhulumu, jitakasa, kudhulumu, jitakasa,
Kila mtu atalipwa sawa na matendo yake.
matendo yake.
Kwa maombi,
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kujitakasa azidi jitakasa, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kujitakasa azidi jitakasa.
kudhulumu, jitakasa, kudhulumu, jitakasa.
Kila mtu atalipwa sawa na matendo yake.
Hey. Mchungaji chunga, muombaji omba.
Atakuja na ujira wake mkononi, wenye
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kujitakasa azidi jitakasa, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu.
kudhulumu, jitakasa.
Kila mtu atalipwa sawa na matendo yake.
Tushirikiane kusoma Zaburi ile ya 70. Baada ya kusoma Zaburi hii, tutapata wimbo wa kuabudu ambao utatupeleka kwenye maombi ya kujitakasa. Tutaunganisha na lile ombi la mwisho. Tutaombea kanisa letu la Hidden Seed na taifa kwa ujumla. Baada ya kusoma Zaburi hii, tutapata wimbo wa kuabudu ambao utatupeleka kwenye maombi ya kujitakasa, lakini tutaunganisha na ile ombi kuu la kuombea kanisa letu la Hidden Seed na kuombea taifa letu. Kwa hiyo watu wa kuabudisha, naomba mjiandae baada ya kumaliza Zaburi hii. Tusome katika jina la Yesu. E Mungu uniokoe, e Bwana unisaidie hima. Warudi nyuma na iwe aibu yao wanaosema ewe, ewe. Tushirikiane mstari wa 5. Nami ni maskini na mhitaji, Mungu unijalie kwa haraka. Ndiwe msaada wangu na wokovu wangu, e Bwana milele. Amen. Naomba wimbo wa kuabudu. Tutaongoza maombi baadaye. Tutakapomaliza kuabudu hapa, tutaongoza maombi baadaye. Sasa naomba Nahitaji kutafakari wema wa Mungu kwa wiki nzima, uone Mungu amefanya nini kwa ajili yako. Lakini kama liko jambo, mwambie Mungu ni rehemu, ili aweze kukupa neema katika wakati mwingine tena huu.
Ukatuwezeshe Bwana, ukatusaidie Yesu Kristo, ukatusafirishe Kristo, ukatusaidie Mwokozi, ukatusaidie uzima, maana pasipo wewe sisi hatuwezi kutenda jambo lolote. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu unaweza, kwa sababu unatenda. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi muda huu uwe wa matangazo. Kabla sijakaribisha matangazo ya ushirika, tumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa wema wake aliyotutendea, kwamba katika mpango wetu wa kawaida tulipanga kwamba tutakuwa na wageni leo, lakini tunashukuru jambo hili limepata kibali mbele za Mungu na mbele zetu pia. Ndugu zetu wapo hapa. Tuliwapokea kwa uimbaji. Sasa naomba wasimame rasmi, waweze kusimama na tuwapokee. Wageni wetu, naomba tusimame kwa ujumla wetu. Amen. Wakae. Lakini pia mbele yetu wako watumishi huku, naomba, najua Mwabulabu utakuwa na muda wa kusema, tusalimie tu wengine hatukufahamu, baadaye atafuata Mwinjilisti Mwanyonga. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimu nyote kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu, niwape hongera na pongezi nyingi kwa maendeleo ya ujenzi wa jengo la ibada. Mungu awabariki sana. Msisitizo wangu ni ule ule, hakuna kusamehewa kama humleti mtu kwa Kristo. Hutasamehewa kama huna nafasi ya kumleta mtu kwa Yesu. Jengo hili linahitaji watu. Kazi ya Mungu ni kubwa sana, inahitaji watu wengine. Amen. Amen. Tuzae matunda yetu ya kuwaleta watu wengine kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu akubariki sana. Naitwa Enoki Kasege Mwanyonga. Tunashukuru kwa kutupokea. Mungu awabariki sana.
Asante. Kwenye ibada hii pia tumeshirikiana na mama askofu mlezi wetu Mchungaji Buya. Naomba simame aweze kulisalimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado hujamshangilia Bwana Yesu, umechukia nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado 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 mmekuwa wazito, bado bado bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yote yawezekana kwa imani, yote wezekana kwa imani, wezekana kwa imani, yote wezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote wezekana kwa imani, wezekana kwa imani, yote wezekana kwa imani, mbinguni tutakwenda kwa imani, maana wezekana kwa imani.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo kanisa la Hidden Seed Brethren Church. Tupo tunamshukuru Mungu na tunamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ni siku ya furaha kwamba tuko hapa Makongorosi kwa mchungaji Msokwa. Tuko pamoja na watu wa ushirika wa Soweto, kanisa la Brethren Church. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeamua sisi kwenda na Yesu. Tumeamua sisi kutembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeamua Tanzania nzima na nje ya nchi tutamhubiri Yesu Kristo. Shangilia kama unampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, imekuwa kama ndoto. Imekuwa kama ndoto kukaa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa pamoja kwa umoja. Kanisa letu saizi limekuwa. Haleluya. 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 Kwa kazi, tuna kazi moja tu ya kuhubiri Injili. Hiyo ndio kazi tuliyopewa. Na tuna muda mfupi. Kila mmoja ajue kwamba ana muda mfupi. Kwa ukijua kwamba una muda mfupi, utahubiri kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu duniani tunapita. Haleluya. Haleluya. Nishukuru watu wa Kristo wa Makongorosi kutupokea, na nishukuru watu wa Soweto kwa kufika Makongorosi. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Msokwa, Mungu akubariki sana. Amina baba. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuchelewa twende kwenye neno. Twende kwenye neno. Neno letu linasema inuka ule. Inuka ule, usiogope wala usikate tamaa. Inuka ule, usiogope wala usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno ambayo yanaweza yakakuvunja moyo, na maneno hayo shetani anayatumia sana ili kukuvunja moyo. Kuna maneno mabaya ambayo ukanenewa au ukayasikia yakakuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yakakukatisha tamaa katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa neno la leo linasema inuka. Kama nafsi yako iliinama, inuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikata tamaa, ulifika mahali ukasema basi, inuka, tuendelee na safari ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma Biblia, kwa sababu ya muda wetu umeenda, lakini tunaposoma Biblia tunaona kwamba Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alifanya mambo mengi na miujiza mingi. Eliya aliwahi omba na aliomba kwamba mvua isinyeshe miaka 3.5, na mvua haikunyesha kwa miaka 3.5. Tunaona Eliya wakati wanaomba wakiwa na manabii wa Baali, Biblia inasema kwamba Manabii wa Baali walijitahidi kuomba kwa Mungu wao, lakini ilishindikana. Maana Eliya alisema kwamba Mungu yule atakayejibu kwa moto awe ndiye Mungu. Wale manabii wa Baali walijitahidi sana kuomba, lakini Mungu wao hakuonekana. Tunaona Eliya alipokuwa anamuomba Mungu, moto ulitoka mbinguni ukaiteketeza ile sadaka. Kwa hiyo Mungu wa Eliya akajibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo huyo Eliya siku moja wakati amewaua manabii wa Baali, Ahabu mume wake Yezebeli, Ahabu ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli, alimwendea Yezebeli mke wake akamwambia kwamba Eliya amewaua manabii wa Baali 450, amewaua wote. Biblia inasema kwamba Yezebeli yule mama mchawi aliyekuwa anaabudu miungu, aliposikia habari za kwamba Eliya amewaua manabii, akasema, akaomba kwa miungu yake, akasema miungu yangu na initendee kwamba kesho lazima nimkamate Eliya nimuue. Bwana Yesu asifiwe. Akasema lazima nimkamate Eliya nimuue. Sasa mstari tunaokwenda sasa ndipo tutakaposoma. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari mlango wa 19 mstari wa 4 hadi wa 10. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 4 hadi wa 10. Naomba mmoja some.
Watangulia kusoma kupitia jina la Bwana. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa usiku wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mleteni, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, E Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mletemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Mungu, asante kiongozi mwema, Roho Mtakatifu, karibu utufundishe sasa. Tuko tayari kukusikia katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno tulilo lisikia linasema kwamba Eliya aliposikia kwamba Yezebeli anamtafuta kumuua, Biblia inasema kwamba akaendelea mbele. Akaendelea mbele. Aliposonga mbele, alipoendelea mbele, Biblia inasema kwamba akafika mahali akalala. Akafika mahali akalala. Akawa amekata tamaa. Akasema yatosha sasa Bwana. Akajiombea kufa. Kwa nini? Amesikia maneno ya Yezebeli ya kutaka kumuua. Akajiombea kufa. Akasema kwani mimi ni mwema kuliko ndugu zangu au baba zangu? Bora nife. Biblia inasema kwamba alipolala pale, malaika akamjia, akampiga ubavuni, akasema amka Eliya, ule unywe. Biblia inasema kwamba Eliya alipoamka akaona mkate uko kwenye makaa na gudulia la maji. Biblia inasema kwamba akala, akanywa, akalala tena, kwamba bado amekata tamaa, bado anatamani kufa. Biblia inasema kwamba malaika akamjia tena mara ya pili, akamgusa tena, akasema inuka ule, maana safari yako ni kubwa. Akainuka, akala, akanywa, akatembea siku 40 kwa ule mkate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kabisa kwamba Eliya alikata tamaa. Siku zote mtu aliyekata tamaa anatamani kufa. Anasema bora kufa kuliko kuishi. Ameyasikia maneno ya Yezebeli, ya mwanamke mchawi, yamemtisha, ameogopa, amekimbia, amefika mahali anajiombea kufa, anasema bora nife kuliko kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana mtu aliyekata tamaa, mtu aliyevunjika moyo anatamani kufa. Inawezekana kuna maneno umeyapata mazito yamekuumiza moyo. Siku ile tulipokuwepo hapa tulisema kuna maneno yanaweza yakakujeruhi ndani ya moyo wako, ukaumia, alafu ukakata tamaa, ukasema basi. Kama ni kwenye ndoa kuna maneno yamekuumiza, kama ni kwenye ukoo kuna maneno wamekunenea, maneno mabaya yamekuumiza. Wakati mwingine mtu unamfahamu kabisa kwamba huyu ni mbaya, lakini amesema tutaona. Amekuambia tutaona kama utaishi, tutaona kama utakuwa hai, tutaona watoto wako kama watasoma, tutaona kwenye ndoa hii kama utaishi. Kwa yale maneno yameingia ndani ya moyo wako, na ndani ya moyo wako umejikatia tamaa, umeyaogopa maneno ya maadui zako au ya wabaya wako, umekata tamaa. Neno la Mungu linasema inuka, twende. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiogope, wala usifadhaike. Mbinguni tunakwenda kwa dhiki kubwa, tunakutana na mambo mengi, tunakutana na shida, tunakutana na tabu, Lakini hatuziangalii zile shida, hatuangalii majaribu, tunamwangalia Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita kwenye mapito magumu, unapopita kwenye majaribu mazito, simama mwangalie Mungu. Maana hata ndani ya jaribu kuna faida. Si kila jaribu unalopitia lina hasara. Jaribu lingine lina faida kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Biblia sehemu nyingine inasema Musa aliwatuma wana wa Israeli waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani. Na Mungu ndiye aliyeagiza kwamba Musa atume watu waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani. Na Musa akawatuma watu akasema, nendeni kaipeleleze nchi ya Kanaani, mkaone ni nchi ya namna gani, kwamba watu wanaokaa katika nchi ile ni wa namna gani, ni dhaifu au wana nguvu, ni wengi au ni wachache. Kaiangalie ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wapelelezi wakaenda wakaipeleleza ile nchi, lakini waliporudi wakasema ile nchi tulioenda kuipeleleza ni nchi nzuri iliyojaa maziwa na asali, ina rutuba, ni nchi nzuri, lakini watu wanayoikaa ile nchi ni hodari, wana nguvu. Na huko tuliwaona wana wa Anaki wako kwenye nchi ile, na sisi tulipowaona tukaona kwamba sisi hatufai, kwao ni kama sisimizi, na wenyewe ndivyo walivyotuona. Wakasema tutafute jemedari mmoja, askari mmoja aturudishe Misri. Walisahau kwamba hawawezi kurudi Misri. Nani atawavusha kwenye bahari ya Shamu? Maana Mungu aliwavusha kwenye bahari ya Shamu. Sasa wamemwacha Mungu, wanasema turudi Misri. Nani atawavusha kwenye bahari ya Shamu? Mtu aliyekata tamaa hajui hata anayoongea. Ndio maana mtu akifiwa anaweza akaongea maneno yoyote. Kwa sababu nini? Amekata tamaa. Usikate tamaa, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Tunakutana na mambo mengi, tunakutana na vikwazo, tunakutana na majaribu ya kutisha, iwe kwenye ndoa yako, iwe kwenye maisha yako. Usikate tamaa, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele, hata kama unaiona miba, maana Biblia inasema kwamba tunapita katikati ya maadui kufika mbinguni, lakini usihofu wala usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Songa, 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 songa. Unapokutana usilaumu. Maana mtu anaweza kakata tamaa, akaanza mkigombana kwenye ndoa, anasema heri nisingeolewa na huyu mtu, heri nisingeolewa naye, kwa sababu huyu mwanaume ananitesa. Mwanaume naye anasema heri nisingeoa huyu mwanamke, kwa sababu ya makwazo yaliyoko kwenye ndoa. Kwa kila mmoja anamlaumu mwenzake. Lakini kama ni Mkristo, hata kama ukapewa mwanaume ambaye akitoka vilabuni huko anatapika hovyo hovyo kwenye kitanda, na wewe umeokoka, usimwache mwanaume huyo, ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nuka vibaya, alafu anakuja mnalala kitanda kimoja na wewe umeokoka, unajaribu kugeukia kwingine, mapombe yananuka. Usimwache huyo mwanaume, ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wala usijilaumu ndani ya moyo wako kwamba Mungu umenipa kipimo hiki, basi kwa kuwa wengine wanasema nimeokoka, basi naachana na huyu mwanamume. Hapana, onyesha matendo mema ili huyo mwanaume Kesho yake atakuwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawahi kukosea. Hata kama amekupa huyo mwanaume ni mbaya, unaona ni mlevi, lakini endelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sehemu moja, nilikuwa nafundisha. Mama mmoja alikuwa na mwanaume ambaye yule mwanaume alikuwa ni mlevi na alikuwa hataki kuabudu, yaani alikuwa sio Mkristo, hataki na mambo ya Ukristo, hataki na mambo ya wokovu. Sasa sisi tulikuwa tunaendesha semina. Tulipokuwa tunaendesha semina pale, yule mama alirudi nyumbani kwake baada ya semina, akarudi nyumbani kwake. Mume wake akasema, ulikuwa wapi? Akasema, baba, nilikuwa kwenye semina. Akasema, urokole wako huo tutaonana. Akaenda kutafuta fimbo, akampiga yule mama, akampiga yule mama, akampiga yule mama, akampiga yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Alipompiga madamu, damu zinatoka. Hii ni kweli, damu zinatoka. Akasema sawa. Akasema kaniweke maji. Mama akaenda akamwekea maji ya koga. Akaja akakaa, akachuchumaa, akasema, baba, karibu kaoge. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba akaenda kuoga. Akafika pale akasema, baba, karibu chakula na mafuta ya kupaka haya hapa. Yule baba akapaka mafuta, akala chakula. Alipomaliza akasema, baba, samahani, naenda kwenye semina. Bwana Yesu asifiwe. Akachuchumaa chini akasema, naenda kwenye semina baba. Yule mwanaume akamwangalia akasema, hivi unanielewa au imekuwaje? Mbona nimekukataza? Akasema, baba, kule ndo ninakoponea, ndiko ninamtukuza Mungu na kuomba niende kwenye semina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hasira akasema, ah, nenda. Wakati anaondoka yule mwanaume akasema, hebu rudi njoo, ngoja nivae na mimi niende nikamuone Yesu wenu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Na yule alipo akamsubiri mume wake, wakaondoka wakaja kwenye semina. Mume wake akakaa nyuma. Sasa mimi naendelea kufundisha, ninafundisha, ninafundisha, nikakuta yule baba anapita mbele, anakuja kuokoka. Nikaona yule mama analia. Sisi wengine hatuelewi. Nikakuta Wakristo wengine wameinama, wameanza kuhuzunika kwamba kweli baba huyu ameokoka, anaokoka kweli. Walimjua tabia yake. Mama yule hakukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama yule hakukata tamaa. Alipookoka alifurahi sana yule mama. Wewe unaweza ukaona mume wako anakutesa, usikate tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako yote usikate tamaa. Iwe ni uchumi mnapitia na mume wako kwenye uchumi mgumu, unapata shida, usimlaumu mume wala usimlaumu mke. Endelea kuomba ili Mungu awape. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Eliya alikata tamaa, alivunjika moyo, akaona basi heri kufa. Akasema heri kufa. Kwa nini alikata tamaa? Usikate tamaa. Mwambie mwenzako usikate tamaa. Mwambie tena mwenzako usikate tamaa. Unapitia magumu sawa, unapitia shida sawa, unapitia matatizo sawa, lakini usikate tamaa. Hata kama umefiwa, useme basi bora na mimi nife. Mungu bado anakupenda. Mungu bado anakujali. Safari yetu ya kwenda mbinguni tunapitia kwenye mambo mengi, tunapitia kwenye shida nyingi. Unapoangalia Biblia inasema kwamba tumejengwa juu ya mitume. Haleluya. Tumejengwa juu ya mitume. Mathayo unayemsoma, Mathayo unayemsoma alikatwa mapanga Ethiopia, wala hakuogopa. Haleluya. Alikatwa mapanga lakini alimwangalia Yesu. Marko unayemsoma alifungwa akaburuzwa barabarani pale Misri, hakumwacha Yesu. Luka unayemsoma aliteswa kule Ugiriki, hakumwacha Yesu. Hata wakati wanawapiga wakasema tunaona mbingu zinafunguka. Wala usiogope. Inawezekana unapitia magumu, wala usiogope. Mungu yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Unayemsoma ambaye anaitwa Petro alisulubiwa kichwa chini miguu juu, hakumwacha Yesu. Yakobo unayemsoma alikatwa kichwa lakini hakumwacha Yesu. Yakobo tena mwingine alitupwa kutoka kwenye mnara mpaka chini, hakumwacha Yesu. Akina Bartholomayo walichunwa ngozi, waliendelea kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaliona hilo jaribu kama ni kubwa, utakapofika mbinguni utasemaje? Maana wako akina Yohana Mbatizaji alipokuwa gerezani wakamkata kichwa kikaja kwenye sinia, lakini walimtumikia Mungu, walikufa katika imani. Na wewe songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wa Edeni Seed Brethren Church tuna jambo moja tu la kumhubiri Yesu Kristo aliye hai. Hilo ndio tunalo. Hatuna jambo lingine. Hatuna jambo lingine. Hatutaki kusikia huyu anasemaje, huyu anasemaje. Sisi tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapowaona wenzetu mitume kwamba walipitia magumu lakini walisimama. Wako akina Stefano walipigwa mawe, lakini wakati wanapigwa mawe wanasema mbingu inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapigwa mawe ya majaribu, wakati unapigwa mawe maneno mazito mazito wanakunenea, uione mbingu, usiangalie majaribu, ione mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Muone Yesu maishani mwako. Umwangalie Yesu maishani mwako. Hata kama unapitia magumu, mwangalie Bwana Yesu. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anafanya. Yesu anatenda. Ni hofu yako tu, lakini Yesu anaweza. Tumemuona Yesu akifanya. Tumemuona Yesu akifanya katika maisha yetu, tumemuona Yesu. Kwa usiogope wala usijali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makongorosi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunapopita kwenye majaribu hatutaogopa. Kuna mengi yametukuta, lakini tunamwangalia Yesu peke yake. Wala usikate tamaa, wala usivunjike moyo. Haleluya. Inawezekana ulisukumwa ulikotoka, watu wakasema he, hapa ndo mwisho wao. Tunasonga mbele kwa Yesu. Tunasonga mbele kwa Yesu. Tunasonga mbele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walisema kwamba Edeni itakufa, Edeni Seed lazima ife. Haifi. Haleluya. Rapa sakarabasi. Haifi. Tumeamua kwenda na Yesu. Tumeamua kwenda na Yesu. We kama unasema kwamba Hidden Seed Brethren itakufa, subiri hapo. Utatuona sisi tukizama kwenye mawingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unampenda Yesu shangilia. Unaweza ukainuka na kuinuka, mshangilia Yesu wako. Unaona wivu wa nini kusimama kumshangilia Yesu wako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Edeni Seed tumeamua. Haleluya, haleluya. Kwa sababu tunamhubiri Yesu Kristo. Tunamhubiri Yesu Kristo. Yesu hajawahi kosea hata siku moja. Usije ukasema kwamba kuwepo Edeni Seed amekosea. Ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na upenda mpango wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Mtu anaweza akakusukuma, anafikiri anakutoa, anafikiri utafia kwenye dhambi, unapotoka kumbe unakutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda. Hii ndio safari. Hii ndio safari. Nasema hii ndio safari, na Mungu atafanya makubwa kuliko haya. Haleluya. Tunamwona Mungu atafanya makubwa. Haleluya. Msokwa, kanisa hili tutaliongeza tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili litaongezeka, maana watu wanakuja. Watu wanakuja. Haleluya. Watu wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali watu wanasema kwamba hivi watu hawa watafika. Ukilinga linga kwa Yesu. Ukilinga linga kwa Yesu. Wengine wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu anasubiri utaanguka, asubiri hapo, lakini wewe kaza mwendo, nenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaokoka tulikuwa vijana wadogo tu. Wazee wetu wakasema, aka kakijana katafika kweli? Kadogo aka katafika. Hii dunia yenyewe hii. Haleluya. Walisubiri wazee kwamba aka kakijana kameokoka katafika, lakini wanakuta tunatembea, tunazeeka, tuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ifike mahali usiogope, uko kwenye mikono salama kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumwinua Mungu, hata kama iweje, hata kama unapita kwenye ndoa yako kuna shida, hata kama kwenye ukoo wako wamekutenga, wanakutema, hata kama ndugu zako, wifi zako, wakamwana zako wanakutema. Maana wakati mwingine akina mama kwa wakamwana na kwa akina wifi huko kuna maneno magumu mnayopitia. Kumbuka una wifi na wewe unaitwa wifi. Sio kama unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamchukia wifi wakati wewe ni wifi na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema mawifi wabaya, ujue na wewe ni wifi, ni mbaya kwa mwenzako. Yaani unasema huyu wifi ni mbaya. Dada wa mume wako ni wifi yako. Unasema wifi huyu ananinyanyasa. Dada wa mume wako. Kumbuka na wewe ni dada wa kaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Naye wifi anasema unamnyanyasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapitia huko, simama na Yesu. Asiwepo mtu wa kukutoa kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukafika ukamnunia mkamwana kwa sababu anampenda mwingine, ukavunjika moyo, mkamwana huyu hanipendi. Hiyo roho tunasema roho ya kujikataa ni mbaya kuliko ya kukataliwa. Hujanielewa? Roho ya kujikataa ni mbaya kuliko roho ya kukataliwa. Elia ana Mungu. Angemwambia Yezebeli, sogea tuone. Mungu aliyeshusha moto angeshusha moto, angempiga Yezebeli. Lakini amejikataa. Anaona kama hana Mungu. Amevunjika moyo, anajiombea kufa. Usikate tamaa, wala usijinyonge kiroho. Wengine wamejinyonga kiroho mumo kwa mumo, ndani kwa ndani. Anasema, mchungaji amenikwaza, huyu amenikwaza, basi nitakuwa na sali tu, lakini sitasali kivile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamkomoa nani? We Yesu anasema kwamba anawataka wenye ambao wanamwabudu Mungu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusonge mbele, tusiogope chochote, tusimame. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ana shida, tupite mbele tufanye maombezi. Kama kuna shida, umeona umekwama mahali, kuna tatizo linakusumbua, pita mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usichelewe, tunaenda kuomba. Lakini hujapata majibu, Mungu ameleta majibu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajikausha, unasema mimi siwezi, lakini nakwambia hapa Yesu anaweza. Yesu anafanya, na milango itafunguka tu. Hata kama shetani amezuia, Mungu atakwenda kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. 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 Yuko Yesu mtenda miujiza. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavunja kila mamlaka zote za giza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jibu e Bwana, jibu kwa mama huyo, jibu matatizo yake kwa jina la Yesu Kristo. Mungu tenda. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo hai. Roho mbaya kutoka kwa shetani tunaziangusha, tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo hai. Toka ndani yake, achia maisha yake, achia familia yake, achia watoto wake katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, mwachie huyu dada, mwachie huyu dada, mwachie huyu dada kwa jina la Yesu Kristo. Mungu jibu maombi yake, jibu shida zake katika jina la Yesu Kristo hai. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Yesu wa Nazareti, mtenda miujiza, fanya Bwana, tenda Yesu Kristo, tenda Mwokozi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yake, achia roho yake katika jina la Yesu Kristo. Awe na amani, akuone e Bwana akitembea kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Mtazame huyu mama, mwangalie huyu mama, mwangalie huyu mama katika jina la Yesu Kristo. Ewe shetani, ewe Lusifa, shetani, kwa jina la Yesu Kristo, mwachie huyu mama, mwachie huyu mama kwa jina la Yesu Kristo. Mtazame huyu baba, mtazame huyu baba, mtazame huyu baba. Yesu wa Nazareti, Baba wa mbinguni, umemwita huyu baba katika jina la Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu Kristo hai. Jibu maombi yake, jibu zina zake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho mbaya kutoka kwa shetani, achia maisha yake, achia familia yake, achia watoto wake kwa jina la Yesu Kristo. Tunakukataa kwenye maisha yake, achia kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikafanye maajabu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu za Bwana, tenda muujiza e Bwana, mtetee mtumishi wako, mwangalie e Bwana, amekata tamaa, amevunjika moyo, mwinue tena kwa upya Bwana. Tunajua neno lako linainua, linatenda katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, mtazame huyu baba, neno lako la uzima likamtazame Bwana, ukamponye, ukamgange, ukamgange katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, achia ndani yake, achia maisha yake, achia huyu kwa mama huyo, achia kwa binti huyo katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, toka kwenye kifua, toka kwenye kifua kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake, achia familia yake, achia kwa jina la Yesu, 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 achia kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu. Achia maisha yake, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa Yesu, mwachie maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Ewe shetani, ewe Lusifa, nakuja kinyume na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Inakuja kinyume, achia maisha yake, achia maisha yake, toka, Toka, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia mateso alionayo, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inakuvunja ulipo, inakukanyaga ulipo, na kuharibu ulipo kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Ewe pepo, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba wa mbingu na nchi, angalia maisha yake, angalia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Angalia maisha yake, mwangalia huyu baba katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Isaka, kwa jina la Yesu Kristo, mwangalia huyu baba, mwangalia huyu mama kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Angalia maisha yake, angalia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo achia maisha yake, pepo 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 unayemtesa kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za majini kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa jina la Yesu Kristo, moto wa jina la Yesu Kristo, moto wa jina la Yesu Kristo, moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwachia huyu mama, mwachia huyu mama, tunakuvunja, tunakuharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwangalia huyu baba, endelea kumponya, endelea kumganga, mpe uzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Achia, mwachia huyu mama, mwachia huyu baba kwa jina la Yesu, mwachia huyu baba kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu tenda muujiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mamlaka ya giza, kila nguvu za giza, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu fanya uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mtazame huyu mama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Roho mbaya kutoka kwa shetani, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Yesu letu, tenda muujiza, fanya maajabu, mjibu e Bwana maombi yake, jibu Yehova, jibu kiongozi mwema katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba mtenda miujiza, wewe unayefanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tunavunja kila mamlaka za giza, tunavunja kila nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu tenda miujiza, Yesu fanya ukamponye e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Onekana kwa huyu baba katika jina la Yesu Kristo. Mungu onekana, katende e Bwana, kafanya Jehova, katende Kristo katika jina la Yesu Kristo. Awe mzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Mateso ya moyo wako yakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Huzuni wa moyo wako ukaondoke. Inuka kwa jina la Yesu Kristo. Inuka mtumikie Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jehova Mungu, mtazame huyu mama kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tenda muujiza, fanya Mungu, ganga moyo wake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ganga moyo wa mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Mateso anayopitia kwa jina la Yesu Kristo, mponye Bwana, mshike mkono katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mtazame huyu mama, mwangalie huyu mama, mponye huyu mama na mateso anayopitia katika jina la Yesu Kristo. Majibu yako Yesu, mjibu e Bwana, mjibu Yehova, mjibu kiongozi mwema katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo, nguvu za giza, mapepo, nguvu za giza, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Kwa jina la Yesu wa Nazareti, toka ndani, toka kwenye maisha yake, toka wa uchungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, uchungu wote kwenye moyo wake katika jina la Yesu Kristo, toka. Tunakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yake katika jina la Yesu Kristo, huwe mzima. Yakarabasiki rabakasiki rabasaka rabakasinda rapokosaka rabasiki roko shaka rabaka rabakasaka. Jehova Mungu, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Jehova. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu unayetenda. Katika jina la Yesu Kristo tunakurudishia sifa na utukufu. E Bwana, utakwenda kutenda kwa watumishi wako. Kila mmoja ameuleta moyo wako kwako Jehova. Endelea kumwangalia, endelea kumponya katika jina la Yesu Kristo hai. Endelea kumlinda e Bwana. Asante Yesu, asante Mwokozi, asante uzima. Ninakurudishia sifa na heshima. Asante kwa watu wako, asante kwa watoto wako, asante Jehova. Endelea kuwatunza, endelea kuwalinda, endelea kuwatunza Bwana, endelea kuwapigania katika jina la Yesu Kristo hai.
Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa sababu imeandikwa unalituma neno nalo linafanikiwa sana. Asante Bwana kwa ajili ya watumishi wako ambao wameona msaada kwako, wameona faraja yako, wameona nguvu yako katika jina la Kristo. Naomba Bwana ushughulike pamoja nao kama ulivyosema katika neno lako ya kwamba yeyote anayekuja kwangu sitamtupa nje. Namuweka mama huyu mikononi mwako, namuweka baba huyu mikononi mwako, endelea kumtia nguvu na kumwezesha. Asante kwa ajili ya mtumishi wako katika jina la Yesu. Kanisa tuseme amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Naomba turudi. Naomba turudi. Naomba turudi. Naomba tukakae. Kama kuna mtu anataka kumpokea Yesu, yupo hapa, anataka kuongoza sala ya toba, yuko hapa mbele. Kati ya ninyi mliopita anaweza kupita mbele. Kama yuko mtu anataka kuombewa sala ya toba hapa. Asanteni. Bwana Mungu akubariki sana. Asante mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa ajili ya huduma. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana. Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu uliokwenda kupita. Naomba kwa pamoja tumshukuru Mungu kwa mazito mara tatu kwa ujumbe. Asante sana. Kipindi kinachofuata sasa ni kipindi cha kutoa sadaka. Naomba Mwansasu uje hapa mbele utupe wimbo wako tunapoendelea kutoa sadaka. Tutakuwa na zaka kama kawaida, shukrani, na mwisho wetu tutamalizia sahani yetu ya kawaida ya upendo. Karibu Mwansasu kwa wimbo wako. Mwansasu akimaliza, nimeambiwa kutoka Mbeya kuna kwaya vijana wamo humo ndani. Akimaliza Mwansasu, basi vijana mtakuwa mnasimama kwa wimbo wenu tena tunapoendelea na utoaji. Karibuni.
Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anakushauri umwache Mungu, hajui wewe umetoka wapi na Mungu amekufikisha wapi na magumu mangapi amekuvusha. Wewe usimsubiri, wewe songa mbele na Mungu. Amen.
Alikuwa ni Muislamu, ameamua kuja kwa Yesu. Kidogo huyu alikuja kujiunga siku baba yuko pale. Kwa hiyo tukasema aje abatizwe huku huku. Alafu tulikuwa tunatoka tunaingia, tunatoka tunaingia. Wazazi wake walikuwa wanasema sibatizwe. Waislamu wazazi wake wanasema sibatizwe, lakini yeye ameamua kubatizwa. Karibu Yesu.
Beti moja, nasikia kuitwa, tenzi nambari 40. Tenzi nambari 40, beti moja la kwanza.
Nitembee nayo. Sasa ngoja hapa nitembee nayo.
Naomba tukae. Asante dada Rebeka. Yesu alisema, enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Amen. Naomba kanisa tusimame tuseme imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililopo popote, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Naomba tukae. Rebeka, nitakuuliza haya machache, utakuwa nakuuliza namna ya kujibu. Nikikuuliza swali utajibu nitakao kufuatilia. Rebeka, unaamini kuwa Mungu alitoa amri zake? Kama ndivyo, jibuni kwamba ndiyo naamini.
Ndiyo, naamini.
Sema sana Rebeka, hauna hofu. Sema ndiyo naamini.
Ndiyo, naamini.
Sema ahadi ya ubatizo. Nifuatisha maneno haya: ninamkataa shetani na kazi zake zote
Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
na mambo yake yote, najitoa kwake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimtegemee, nimtumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa.
Najitoa kwake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimtegemee, nimtumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa.
Amen.
Amen.
Utulie. E Mungu wa mbingu, uliyetuumba kwa mfano wa sura yako kwa njia ya ubatizo mtakatifu, umrehemu Rebeka kwa mfano wa sura yako mtoto huyu anayebatizwa leo kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Piga magoti. Jamani, hakuna anayechukua hata picha ya Rebeka hapa jamani, jamani. Ziko tayari huko? Aha, simamia huko. Sasa unachukua huku? Okay. Utapiga picha, nataka nishikie hiki. Nataka nishikie. Rebeka Isa, na kubatiza na wewe kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Uishi daima katika Yesu Kristo Mwokozi wako. Amen.
Ombe. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu zangu, nadhani sasa ndugu yetu ameshaingia katika upendo wake Mungu. Naomba ugeuke. E Mungu Mwenyezi, umpe mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu, umuimarishe awe wako daima na daima. Amen. Jamani, naomba tumpokee ndugu yetu kwa mazito mara tatu. Kanisa, mbona sijaona mkiruka kumpa magere? Asante. Asante Rebecca. Naomba ugeuke huku sasa. Asante. Mshikeni mkono jamani, mtu wa Mungu. Huyu ndio kondoo amevuliwa kweli kweli. Sawa, amen. Asante sana. Asante sana. Nafikiri hakuna jambo jipya lililofanyika zaidi ya moyo wako na nia yako. Nafikiri utakuwa na mtumishi wa Bwana pale utakapokuwepo mjini, tutaendelea kusaidia. Tunaamini ile siku ya kwanza ulipoamua naendaye, hiyo Roho Mtakatifu aligonga muhuri katika moyo wako. Kwa hiyo Bwana Mungu akutie nguvu, sisi ni ndugu zako. Jipigeni makofi basi hata wewe. Amen. Asante, naomba rudi. Naomba turudi. Asante. Naomba turudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kawaida huwa tunakuwa na shukrani kwa ajili ya ubatizo. Kama mtu alifanya kitu basi karibu. Naomba pambio. Tunapofurahi kunakuwa na sadaka ya shukrani kama ipo, karibu. Naomba pambio kwa ufupi, tunaenda kumaliza. Daftari la mtumishi wa Bwana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, sehemu ya kwanza ya ibada yetu tumemaliza. Tushukuru Mungu kwa ajili ya umoja wetu na ushirikiano. Mimi nafikiri maelezo tu kwa ufupi, tuwashukuru wageni wetu kuja. Wageni wetu wametutembelea na kama mlivyoona Hidden Seed inachipuka upya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba hatua hizi zinaonyesha kwamba matope yako nyuma tunaacha, tunakanyaga. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo ndugu zetu wamefanya mahali hapa. Tunaamini Mungu amekwenda kutendea kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo tuwashukuru sana. Niseme tu kwa ufupi, wale ambao mnasafiri kwenda Mbeya mahali pengine, tuna kanisa la Hidden Seed pale Soweto liko pale. Siwezi kueleza na mchungaji, hebu naomba ueleze bwana. Wanaweza mtu akaja tamani kuja kusali pale mjini, amekuja na haraka. Hebu Soweto mnapatikana wapi? Mnapatikana eneo gani pale? Hebu nieleze kwa ufupi tu, watu wanakuja huko. Asante. Unajua unaweza kupotea. Karibu mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Leo tunamshukuru Mungu sana kwa kuwepo hapa tena, kuwaona ninyi ndugu zetu. Shetani alipitia pitia wakati fulani tulivyokuja kwenye harusi, lakini ilikuwa Mungu hajapanga. Sasa leo amepanga. Sasa sisi ni Hidden Seed Soweto. Soweto nafikiri mnapafahamu pale, kwenye soko la Soweto pale. Wengi nafikiri tumefika. Unaingia pale stendi ya kwenda Tukuyu au Iringa ya Soweto hapa, unaingia ndani kidogo, unaangalia kama unakuja sokoni, basi kuna Shule moja inaitwa Ihanga Secondary School. Pale ndipo tupo pale Soweto. Ukiangalia pale unasema Ihanga Secondary School iko sehemu gani wanakuonyesha ina ghorofa pale. Basi tupo pale. Pana bango limeandikwa Hidden Seed Brethren Church Tanzania. Kwa hiyo tumefurahi sana kuwaona ndugu zetu wa Makongorosi. Tunashukuru mchungaji alikuja wiki moja iliyopita akatukaribisha tufike tuwaone ndugu zetu. Mnapofika pale, tutachukua hata namba zenu za simu, mnatupigia simu, wenzetu tuko hapa, tuna shida hii, tunaungana kwa pamoja katika shida hii. Tunawashukuru sana kwa kutupokea. Mmetupokea vizuri. Jamani, tuseme nini Wasoweto? Mnasema amina kidogo. Tuseme nini Wasoweto? Amina, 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 amina. Basi tuungane kwa pamoja tuweze kumtukuza huyu Kristo. Kwa jina mimi naitwa Petro Matande. Ni kiongozi wa ushirika pale Soweto. Ninasema karibu, karibu, karibu. Mbona wengine hawaitiki kule nyuma jamani? Mimi napenda sana uimbaji. Kuna wengine wamekaa tu, kwani hawaendi penye kwaya pale jamani kuimba? Kwa nini jamani? Wengi hatusimame, anasimama mchungaji peke yake huko. Sasa sisi tumhubiri Kristo kwenye kwaya. Wengine vijana wale, kuna vijana hapa. Kwa nini mnashindwa kwenda pale kwa vijana? Kwa nini wapendwa? Tumtumikie Mungu wakati tungali hai. Kuna akina mama wameimba vizuri sana, akina mama hapa. Kwani akina mama wengine mnatenga kuingia kwenye vijana kwa akina mama pale? Tuingie jamani, tumtumikie Mungu, ni wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Basi tuna salamu kidogo kutoka huko Soweto. Wanawasalimia sana tuliowaacha. Wanawasalimia. Wanasema kawasalimu ndugu zetu kutoka Kongorosi. Basi mchungaji, tuna salamu ndogo kidogo.
Asante. Mkono, asante sana. Mungu kubariki sana mzee. Asante, tunawashukuru kwa salamu. Asante sana. Asante sana. Asante. Watumishi, Bwana Mungu awabariki. Asante sana. Haya bwana, Mungu awabariki. Haya mama, washukuru watu. Shika hapa kisemeo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wageni wote, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, wageni wote mliotufikia kwa siku ya leo, kwa kweli tumefarijika sana. Kwa kweli tumeupokea ugeni huu kwa moyo wa dhati na kwa upendo mkuu. Mungu awabariki sana kwa kufikiria kwamba na sisi mnaweza mkatutembelea mahali hapa. Karibuni sana na mjisikie hapa mko nyumbani. Sisi ni ndugu zenu na nyinyi ni ndugu zenu, ni ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana hata kwa salamu hii. Nyinyi mnasema ni ndogo, lakini sisi tumeipokea kwa mikono miwili. Tena ni zawadi kubwa sana, na Mungu akawabariki sana pale mlipoenda kupagusa, Mungu akapajazie. Tunaomba mnaporudi mtufikishie salamu zetu. Mungu awabariki sana.
Asante. Asante. Sehemu ya kwanza nafikiri hapa ndio hitimisho. Sehemu hii tutafunga ibada, alafu sehemu ya pili nitaomba viongozi wote wa hapa Watabaki na wageni wetu kwa ajili ya mazungumzo machache, lakini wengine baada ya kufunga ibada basi tunaweza tukawa huru kwa ajili ya kurudi nyumbani. Basi naomba tusimame tuweze kufunga ibada hii. Nitamuomba baada ya wimbo huu, nitamwomba Mama Askofu aweze kufunga ibada kwa maombi. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Tuombe.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa majeshi, asante Bwana, asante mwaminifu, asante Jehova, asante kwa kuwa nasi katika ibada hii njema. Asante kwa mtumishi wako Bwana aliyetulisha neno lako la uzima katika siku hii ya leo. Tunakushukuru Jehova kwa sababu ni neema tu Jehova, ni neema tu mtakatifu kuyasikia maneno haya. Asante kwa tendo kuu ulilotutendea e Bwana katika siku hii. Tunakutukuza e mfalme wa wafalme, tukisema asante kwa msaada wako huu uliotupa Bwana. Asante mshindi, asante Bwana. Tunajua wewe umetutangulia, si kwa mapenzi yetu e Bwana, bali wewe ulikuwa pamoja nasi ukitutangulia Kristo. Asante kwa wema wako mfalme. Na tazama tunaenda kuifunga ibada hii Bwana. Tunaomba Mungu kawe nasi tunapokwenda katika nyumba zetu, tutakapokwenda katika kusafiri kurudi Soweto. Bwana Yesu kawe nasi, Kristo usituache, na wapendwa wetu wanaobaki katika mahali hapa Bwana ukaufunike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama tunaomba na kushukuru kwa Kristo Bwana wetu aliye hai. Amen.
Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Pokeeni baraka wake Bwana ninyi nyote mnaomwamini Yesu na kumtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amko pembeni sana.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu.